OLDONYO MEDIA, habari karibu nawe.
Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Tenekitumi nekinya wanaishopi, neidip iyiok empiris Enkai ekeper. Empiris naitoti embolea Sarepta, ilarin okuni olapaitin ile. Empiris naitoti Eliya torpurkel, aisho emukate nanya wenkare naok. Ninye natanapie Eliya naipuko, aitaked engarri membarta ailepie keper. Isulie Isirayeli tiatua olarrabal, nilepie nankan enye inoto enkisulata. Nerany osinkolio ng'ejuk toldonyio le Karmel, isisitae Enkai ekeper amu etaasa. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai akalotie enelakua, meng'eno wengolon ekuna naata. Amu ore pookin empiris Enkai anotie, neeku mailepie erony eoro iltung'anak. Mekincho matau esayiomeno irkulikae, amu mayiolo sinanu taisere enetiu. Netejoki apa iloikino motiok kima, neji metaa kindipa tenakop kigilaki. Etejoki apa misimisi nadooro, neeku mayiolo nidumu taisere ilo lamen. Nchooki enkarna sidai nekincho sidai, penikarr enkolong oldonyio natum enajing. Kake maibung olcholoi lempiris ino munyak, amu ninye lemaitokoro tenaluto. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Edolita. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Tenekitumi nekinya wanaishopi, neidip iyiok empiris Enkai ekeper. Empiris naitoti embolea Sarepta, ilarin okuni olapaitin ile. Empiris naitoti Eliya torpurkel, Nanya wenkare naok. Ninye natanapie Eliya naipuko.
Hii video inakuwaga na logo moja pale juu, au muda mwingine naweza nikaweka hapa chini, lakini ni kwa ajili ya kuandika jina la yule ambaye anazungumza. Lakini kulingana na stori ambazo nafanya ni stori za ndani ndani za jamii za kifugaji, ambapo unaweza ukajikuta hapa mjini kuna waandishi wengine hawana hiyo habari. Kwa hiyo muda mwingine wanaweza akachukua stori kama hii wakaziba logo yangu, alafu wakatumia kama ni ya kwao. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia story ambayo tayari nimeshafanyia marekebisho, ambapo pia tutakuwa na kiashiria kinachoonyesha kwamba hii habari ni ya OLDONYO MEDIA, hii habari imehaririwa OLDONYO MEDIA, hii habari imechimbwa na OLDONYO MEDIA.
OLDONYO MEDIA, habari karibu nawe.
Kama mmeona hapo mwanzoni imeanza na kile kiashiria kuonyesha kwamba OLDONYO MEDIA, habari karibu nawe, lakini logo yetu tumehamisha kutoka mkono wa kulia tukapeleka mkono wa kushoto. Naamini kwamba wote mnaona. Lakini nikaboresha zaidi kuweka ile logo ya katikati kama. Na hii ni story ya jana ambayo nimefanya kule kijiji cha Nanja, kata ya Lepurko, ambayo pia mgeni rasmi alikuwa ni baba yangu Daniel Porokwa, aliongoza tamasha hilo la kusimikwa kwa Alaigwana ni wako mbili. Nikasema acha nitumie kwa sababu ndio story ambayo iko current kwa sasa. Ile logo inaenda na kupotea, si mliona? Inaenda na kurudi. Ndio kitu ambacho nimeona pekee naweza nikaboresha katika kazi yangu ya OLDONYO MEDIA.
Nepik ena duata.
Hivyo yeye kama atakuja kumkia hayupo, maono yake yataendelea kudumu.
Ore enduata naa enkisuma.
Na maono sio elimu.
Ore enduata naa Enkai naishoru nduat isome oltung'ani oitu.
Maono ni chimbuko la Mungu kukuwekea wewe pasipo wewe kusoma au umesoma.
Elimu huleta ufahamu na maarifa na kujua jambo, lakini inawezekana elimu isilete maono.
Ina taa natolimuo. Ore pooki toki nara enkiteng'eno kiindim ayau eneedo kake mikindim aitadua nduat nitotona.
Ingekuwa elimu inaleta maono, wasomi wengi wangekuwa na mambo ama na vitu vya kufanya makubwa hata zaidi ya haya.
Amu enelo naaji ayau enkisuma nduat oltung'ani naa netii loisumate ataasa nduat kumok naalang kuna.
Ila elimu inaleta ujuzi na maarifa na kujua jambo,
Kake ore enkisuma naa ekincho eyiolounoto niyiolounye kulie kumok.
lakini unaweza ukasoma na usiwe na maono,
Amu ebaiki nishomo shule kake miata enduata.
si ni kweli?
Esipa.
Ndio maana unaweza kukuta msomi ana degree lakini ni mlevi na hafanyi chochote.
Naa ina piinepu oltung'ani eeta ina toki naipotoki naji endigirii kake olamerani, meeta entoki naas ina kisuma.
Lakini unakutana na mtu wa darasa la saba ana maono makubwa, ameanzisha makampuni, amejenga estate kwa sababu ya maono, si elimu.
Kake inepu olitu ninye darasa le naapishana eeta eyiolounoto naishoo Enkai tiatua ninye naidim aitibirie nkampunini.
Kinachotofautisha watu ni maono.
Ore entoki naitoosho iltung'anak naa nduat.
Ukiwa na maono makubwa utaishi maisha ya juu.
Teniata nduat kituak nibik nkolong'i nitum enkishui naado.
Gusa jirani yako mwambie uwe na maono na Mungu akupe hiyo maono kwa jina la Yesu.
Uwe na maono na Mungu akupe hiyo maono. Tenkarna Enkai.
So ashe oleng papa tenkaraki enduata sapuk ino,
Nakushukuru sana Juliana kwa maono yako makubwa.
na sisi wengine tutajifunza kuiga kwako.
Kitii siyiok siadi ino nikinteng'eno teeyie.
Umepambana,
Esiai niasita, na wewe ni binti wa Kimasai,
Nira entito ormaasai, nintanyuo siiyie piintodolu enkoitoi.
lakini na wewe jitahidi waonyeshe wengine njia.
Kiata ilayiok ontoyie ormaasai naanyuakita,
Tuna wasichana wa kike na wanaume wa Kimasai.
ilewa loolchirikani lijo looporokwa tene,
Tunao wapendwa wetu wenye mashirika kama Porokwa,
ilarikok lang le serkali olarikok oibung'ita yiok Enkai,
watumishi wa serikali wanaotusapoti,
olchoreti lang oishoo Enkai dupoto piirishaa yiok kijo ashe.
marafiki yetu ambao Mungu amewapa uwezo kutuwezesha.
Neeku ore tenkaraki ina,
Kwa sababu hiyo,
mekitudumu Enkai oonduat nekintabaya.
Mungu mwenye maono afanikishe maono yako na ufike mbali.
Bwana asifiwe.
Yesu siakai.
Kila mtu tujitahidi kuwa na maono.
Pooki tung'ani tanyua noto enduata.
Na wakati huo tukiomba watu wote tusimame.
Nkiomon nai kigira apuo aomonoo pee kintasho pookin.
Juliana aje hapa mbele.
Juliana uru enaalo edukuya.
Wacha tumshukuru Mungu
Kintoki Enkai ashe tenkaraki iyie.
na nakupongeza kabisa kwa sababu ya kazi yako njema.
Najoki ake sii nkiakisisa sapuk tenkaraki esiai ino sidai.
Tanyua enkerai ya papa amu watu walianza hapa na wakaenda taratibu.
Jitahidi, maana wengine walioenda mbali walianzia hapa wakaenda mbali.
Ejo Irmaasai mee tumoto nagol kake barat.
Wamasai wanasema kupata sio tatizo, ni wewe kukuza kile kiwe kitu.
Ore pekincho Enkai enduata nabaji, pekincho Enkai enduata nabaji,
Maana Mungu amekupa maono haya,
ntalala irpolosien lenduata ino.
hebu jitahidi kupanua mipaka ya maono yako.
Eniare, minyok ajo ias openy, taasishore irkulie tung'anak.
Ya pili, usijitahidi kufanya peke yako, watafute wengine ushirikiane nao.
Ore lootudumpuate neshomoita enelakua naa laataasishore irkulikae.
Wengine walioenda mbali ni walijitahidi kwenda sambamba na wengine.
Miaku ene makewon,
Usiwe wa kipekepeke,
ntang'ara kulie tung'anak isiaitin.
jitahidi kuwashirikisha wengine, na Mungu atakuinua na kukupeleka mbali, na Mungu atakubariki, na Mungu akupe kibali.
Nikidumu Enkai nikiya enelakua. Ekimayian Enkai entito e papa naa mikincho Enkai omom. Naa kayieu ake naomonoki.
Nataka nikuombee
Naa kayieu aikonji enaa okolo taata.
na naomba hii maombi haya yawe ya uzito wake.
Ore intoiwuo enyenak
Wazazi wake wako wapi?
ootu entasheto tesiadi ninye.
Njooni msimame nyuma yake,
Etii olikae shirikani otii.
na mchungaji mwingine ama mtumishi mwingine awaye yote kama yupo.
Nataka tumshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Weke kuna ile wimbo wangu wa kuabudu nasema shanga ya mkendasa. Sema Zaburi 75 mstari wa 6 mpaka 7. Amu melo saen neme loontorio neme ong'ata emilepata kake Enkai naiguana tesipata nitadou obo nilepie likae. Bwana asifiwe. So katika ibada hii ya kuomba ya kuweka wakfu hizi vitu pamoja na kumwombea sister na maono yake, tumuombe Mungu akuinue zaidi. Huyo Mungu ambaye anawainua wengine akuinue, akuweke mahali pa juu utakapoonekana na kila mtu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Hii nafasi ni takatifu. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya binti huyu. Asante kwa sababu ya maono makubwa ya OLDONYO MEDIA. Asante kwa sababu ya kibali na maono makubwa. Baba, nimemweka mikononi mwako. Nyota yako ing'ae usiku na mchana, utembee naye na afanye mambo makubwa zaidi ya haya. Baba, ukamlinde, ukamuinue. Tamalaki Enkai ai. Mekitudumu Enkai entito ai. Mekitipika Enkai ewueji nenarikino. Mekintalama Enkai osina. Naa ore tele ari likigira aajing, mekipirikito Enkai nekintakueni. Mitabai Enkai ena duata ino nitasheyie. Mekintoti Enkai tiang'ata naa mekinchop Enkai niking'arie enkijape. Mekintotio nekintaraposh ninko oltiren lino. Ore tena duata ino OLDONYO MEDIA, milepa ena duata metijing'a ewueji nenarikino nedol pooki kong'u. Enkong'u oltung'ani oibor, Lolorok, orkila orok, orkila oibor, atejo ilepa, neilep ena duata ino metodoli. Ore ena duata tenebatata nkulie neimin nkulie metaa meimin ena. Mekiponi ena duata ino nikincho, ekincho Enkai pengamisho pookin. Ore tena duata mekitudung'o Enkai apik ewueji neishaa. Metamayiana Enkai kuna masaa inonok niasishore naa metamayiana sii lelo likinchoo, metamayiana lelo likindimie. Ore pooki toki niasie kuna masaa inonok minoto tolosho. Agira taata aibung'ie empit wenkarna sidai, wenkarna ng'ejuk nang'uarri peedol oltung'ani pookin te simu enye, te TV enye, te laptop enye, OLDONYO MEDIA. Mekincho Enkai ina arna naa milepa ina arna metoning'oyu naa mekitamayiana Enkai. Tooko enkerai ai, mekincho Enkai enkarna sidai. Tenkarna Enkai Papa, Oloinoti, Wenenkerai Sinyati. Yes. Matooshoki Enkai enashe Yesu.
OLDONYO MEDIA kama ambavyo Bishop alizungumza ni mlima, na mlima siku zote haijifichi mahali popote. Lakini ukiangalia logo ya Oldonyo ina rangi tatu. Kuna rangi ya kijani, ina rangi nyeupe na ina rangi hii kama ya ugoro, lakini ugoro uliopauka. Ukijaribu kuangalia kipindi cha kiangazi, sisi wa Maasai ama maisha ya wafugaji tunapitia nyakati tatu. Kwanza tunapitia nyakati ya ukame. Kwa maana hiyo ukijaribu kuangalia kipindi cha kiangazi, ukienda vijijini kuna mpauko fulani hivi, lakini rangi yake inakuwa hivi. Lakini kuna kipindi sasa hivi mvua inanyesha, ardhi ya Maasai imependeza, imekuwa ya kijani ile pale. Lakini pia hii nyeupe inamaanisha mwanga. Ndicho ambacho nimemaanisha mimi kuanzishwa jina la OLDONYO MEDIA, kwamba ni nyakati ambazo sisi jamii ya kifugaji, hasa wafugaji, tunapitia katika maisha yetu ya ufugaji. Tuna ukame, tuna mwanga, lakini pia tuna masika. Ya harambee yangu ndogo ya OLDONYO MEDIA kwa wageni rasmi tarehe 22 mwezi wa 12 2024. Salamu. Ndugu mgeni rasmi Daniel Porokwa, Gabriel Sendeu Laizer, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, RC mstaafu Erasto Sanare, Mheshimiwa Fredrick Lowassa, ndugu Silia Sebulu, Mheshimiwa James Millya, wageni wote waalikwa, watumishi wa Mungu walioko hapa, wadau wa maendeleo, wanahabari wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, itifaki imezingatiwa. Utangulizi. Awali ya yote, natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika jambo letu la kihistoria mahali hapa katika fundraising ya OLDONYO MEDIA. Pia natumia nafasi hii kuwashukuru wageni wote mliokubali kuitikia wito huu na kuahirisha shughuli zenu muhimu na kuja kuungana nami katika hafla hii. Vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa sitawashukuru wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla pamoja na kamati yangu kwa kukubali kuungana nami tangu mwanzo wa maandalizi wa tukio hili mpaka mwisho leo. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, nachukua nafasi hii adhimu kuitambulisha rasmi kwenu chombo hiki cha OLDONYO MEDIA ambacho pia ni chombo cha mtandao, yani online media, kwa wageni wote waalikwa, wanahabari, ndugu jamaa na marafiki mlioko mahali hapa. Malengo. Kwa kuzingatia lengo kuu la serikali la kubuni na kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo husika kwa lengo la kuendeleza na kujenga taifa letu, lakini pia sera ya habari na utangazaji nchini. Hii ni moja ya sekta za huduma za kijamii nchini. Sekta hii inatoa huduma ambayo ni haki ya msingi ya raia kama inavyotamkwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 ya katiba, na inasema kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa. Kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote Ambayo pia ni muhimu kwa maisha na ya shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Aidha, kutoa na kupokea habari kunatambulika duniani kote kuwa ni moja ya haki za binadamu. Dhima ya sekta ya habari na utangazaji katika jamii ni kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha. Kwa mantiki hiyo, Oldonyo Media ni miongoni mwa vyombo vya habari mtandao, yani online media hapa nchini, iliyoanzishwa mwaka huu tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 na mwanahabari Juliana Lyomo Mlaiza yenye makazi yake Arusha mjini, na hadi sasa tumeshapata usajili kutoka BRELA yenye namba za usajili 586701. Ndugu mgeni rasmi, chombo hiki cha habari mtandao, yani online media, ina malengo yafuatayo. Kwanza, kutoa huduma ya habari kwa jamii, kuwa daraja la wananchi kwa serikali, lakini pia kuwa na vipindi mwendelezo vya ufugaji, kilimo, mafanikio na kuibua changamoto mbalimbali katika jamii. Nne, kufanya documentaries. Tano, kufungua production ya picha, video na matangazo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, chombo hiki cha habari kilianza kurusha matangazo yake au habari kwa kutumia simu ya mkononi na pengine bila kuwa na logo, na muda mwingi kazi hufanyika nyumbani. Lakini kutokana na mapokeo ya jamii kuhusu chombo hiki cha Oldonyo Media, wadau wa maendeleo, kwa mfano wake Maji Ngare, Kisioki Mwitiko, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, Daniel Porokwa, Mr. Klamiani, lakini pia bila kusahau familia ya Enko kutoka kule Ngaruka kuunga mkono juhudi hizi, ambao wamekuwa wakitumia Oldonyo Media kama chombo chao cha habari katika kutangaza shughuli na miradi yao, hali iliyopelekea urahisi wa kupatikana kwa vifaa kwa muda mfupi na kufanya coverage kiurahisi kwa kuwa na kamera mbili, kamera moja, kompyuta mpakato moja, vinasa sauti pamoja na baadhi ya vifaa vinavyohusiana na kazi hii ndani ya miezi 6 hadi sasa kuanzishwa kwake. Pili, jamii kuendelea kuiamini Oldonyo Media na kuitumia kama sehemu yao ya kulalamikia jambo fulani, na malalamiko mengi imepata suluhu kupitia chombo hiki. Hadi sasa chombo hiki kimesajiliwa BRELA pekee, ndio tuko kwenye mchakato wa usajili kwa upande wa TCRA ambao ndio wanaohusika katika usimamizi wa maudhui wa vyombo vya habari nchini. Pia tumefanikiwa kuwa na timu ya watu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, ila hadi sasa tumebaki watatu, mwanamke mmoja na wanaume wawili, na tunafanya kazi kwa ushirikiano. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto, na kwenye changamoto hizi zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo ni uhaba wa vitendea kazi na changamoto ya taaluma. Vifaa na vitendea kazi. Moja, tuna uhitaji wa drones mbili, kamera ya juu, kamera mbili, moja, kamera mbili ya video na moja ya picha, kompyuta, desktop tatu, ofisi na vifaa vyake nikimaanisha production ya video, picha na ya kutengenezea vipindi, mic za kawaida na za wireless, stendi za kamera zote, pamoja pia na usafiri. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inapelekea mwandishi kushindwa kuwahi kwenye tukio muhimu kama habari zile za breaking news, ukilinganisha kwamba chombo hiki kimejikita katika jamii za pembezoni. Changamoto za taaluma. Kama nilivyosema hapo awali kuhusu sera ya habari na utangazaji nchini, kuwa kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote, ambayo pia ni muhimu kwa maisha ya shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Kumekuwa na changamoto ya kutishiwa kutoka kwa baadhi ya viongozi katika maeneo husika kuwa haruhusiwi mwandishi kuandika habari yoyote katika jamii bila kupata kibali kwa kiongozi wa juu husika wa eneo hilo, kitendo ambacho ni kinyume na sheria ya vyombo vya habari nchini na ni ukiukwaji kwa kuingilia uhuru wa vyombo vya habari nchini.
Tuliojumuika hapa kwa ajili ya hafla hii ya fundraising ya Oldonyo Media. Ni vigumu sana mzazi kumsemea mwanaye. Juliana ni mtoto wangu, Kumsemea naona ugumu kwa sababu ni mtoto mzuri sana sana sana. Juliana ni mtoto wa pekee mwenye vipaji. Huyu ni binti wa Kimasai, lakini kipaji cha kwanza kabisa amejaliwa kuijua Kiswahili vizuri sana. Kweli au si kweli? Huwa nasema kakaangu na mjomba wangu Ole Sendeka anakiongea Kiswahili kizuri mno, lakini Mungu pia amemjalia sauti nzuri ya utangazaji. Hakika wazo la kuanza harambee hii ni mimi na mwanangu tumelianzisha. Nakumbuka siku moja tukiwa mfereji kwenye kazi zangu za jamii, alinifuata mwanangu akaniambia, baba, nilikuwa nahitaji fedha kidogo ili niweze kupata kamera na vitu vingine. Nikamwambia shilingi ngapi? Kaambia kama shilingi milioni 3, milioni 3 na kitu. Moyoni nikasema mbona naweza nikampa tu hiyo hela mara moja. Lakini nikamwambia mwanangu, hebu subiri kidogo, nipe muda kidogo alafu nitakupa hiyo hela. Lakini kadri tulivyoendelea kufanya kazi na mwanangu Juliana, ndipo wazo la kufanya harambee likatujia. Nikamwambia hebu tuandae harambee. Namshukuru sana, hakuwa mvivu, aliniitikia na akaanza kualika na kuandaa harambee hii ambayo kwa neema ya Mwenyezi Mungu leo tumeweza kufika hapa, na imani yangu ni kubwa sana tutakwenda kutoa maokoto ya kutosha. Milioni hii 50 ni hela ndogo sana kwetu sisi. Mratibu wa elimu pale ameshangilia sana. Kwa kweli ni hela ndogo sana. Milioni 50 ni kidogo sana. Ni madume kwa sisi wa Masai. Kama siku hizi kuna dume la milioni 10, nimeshuhudia juzi dume moja milioni 12. Kama tuzungumzia madume matatu manne hivi, na najua mheshimiwa mbunge pale ana ng'ombe kweli kweli. Kati ya Wamasai wote mtu anayeongoza kwa ng'ombe kwa sisi kabila letu ni Christopher Ole Sendeka kabisa. Kwa hiyo kazi hii ni ndogo sana kwetu sisi wa kabila hili la Maa ambao tumebarikiwa kwa na mifugo. Kazi hii tutakwenda kuimaliza, na kama alivyosema kaka yangu Christopher Ole Sendeka, kama milioni 50 hatukuweza kumaliza kutoa leo, tutahakikisha milioni 50 zimetoka, hata kama sio leo. Na mimi niko tayari, namhakikishia mwanangu nitasimamia kazi hii mpaka tupate milioni 50 ambalo ndilo hitaji la harambee. Kama nilivyosema, siwezi kuongea mwanangu, siwezi, nakupenda, ni mvumilivu, niko naye sasa kwa mwaka mmoja. Kila mahali nimeenda naye, nimeenda naye Simanjiro, nimeenda naye Ngorongoro, Longido, Monduli tu usiseme. Imeshakuwa kawaida yetu kila Jumamosi sisi tuna tukio. Shemeji yangu leo ameniita kwamba mzee wa event. Mzee wa event. Ndugu zangu, kazi hii ni kubwa ya kuitumikia jamii. Ina changamoto nyingi sana. Imefika mahali mpaka mwanangu anaambiwa kwamba amekuwa chawa wangu mimi kwa sababu ya kazi anazozifanya, na amekuwa akitoa taarifa sahihi. Sijawahi kumfundisha huyo hapo. Sijawahi kumfundisha Juliana kwamba mwanangu, naomba taarifa hii itoke hivi. Hapana. Nikienda naye tu shapiga picha zake na nini, tunaachana na kwenda, nashtukia amekuwa kama ile tunaita nini ile ambayo huwa yule mtu wa Ikulu, mtu mnalala mnaamka asubuhi imeshatoka. Mimi nalala asubuhi naamka, Paulina huyo katoa saa 6 usiku.
Sijawahi kumfundisha kazi, sijawahi kumwambia toa taarifa ya namna hii, huwa anatoa ilivyo. Yaani mpaka saa nyingine anasema mwanangu, lakini yaani najisemea mwenyewe, mwanangu akiniuliza ningemwambia hii kidogo usiitoe, ilikuwa kali kidogo, lakini anaitoa ilivyo. Kwa hiyo jamani, sio chawa, anajua kazi yake, na nampongeza sana kwa kuwa na wazo hili. Ninaamini atafika mbali, na naomba tumtumie kama ambavyo tumekuwa tukitumia media hizi zingine. Media ina nguvu. Mimi nimeona shughuli zote ambazo tumekuwa tukifanya. Kwa mfano, tunakwenda kwenye mtu anafungua nyumba yake, Juliana akiitoa, kesho mtu mwingine anasema namtafuta Juliana akatoe na mimi nina sherehe, ninafanya hivi. Kwa nini? Ni kwa sababu media ina nguvu, lakini pia mtu mwenyewe anaijua kazi yake. Tumpigie makofi sana.
Tumshukuru binti yetu Juliana kwa kutukusanya mahali hapa kwa shughuli hii muhimu sana. Sina hakika hiki ni chombo cha ngapi cha habari kutoka kwenye jamii hii, lakini najua utapata waliokutangulia, wale waandishi wa habari wenzako wakiwepo Kopkop na wengine. Lakini jambo la msingi ambalo nataka tu nizungumze kidogo ni jukumu lenu waandishi wa habari na vyombo vya habari katika kutimiza wajibu wenu wa kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha. Lakini kabla sijaenda hapo, leo tunaungana na OLDONYO Media, chombo ambacho mimi mwenyewe nakipenda na kiheshimu sana, na kina waandishi wa habari japo wachache, lakini waliobobea na wanaojua kazi yao wanaifanya. Oldonyo, kama alivyoeleza Bishop, ni jina au ni mlima kwa wale ambao lugha ya Kimasai inawapa tabu, kama unavyoitwa Oldonyo Lengai, Oldonyo Bor Kilimanjaro, Oldonyo Lakaimerek Mlima Meru, Oldonyo Lekongoloni Monduli. Oldonyo maana yake ni mlima. Na wakati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa amekwenda kutuwakilisha Umoja wa Mataifa kueleza utayari na dhamira ya Watanganyika kudai uhuru, alisema sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna tumaini, ulete heshima pale ambapo hakuna heshima, upendo pale ambapo tumejaa chuki. Na mwalimu alikuwa anaeleza kwamba anataka kuweka mwenge juu ya mlima Kilimanjaro. Siku ya uhuru akasema tumekwisha kuweka mwenge juu ya mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro ikiwa ndiyo kilele cha juu, sio tu katika nchi yetu, katika bara la Afrika pia na cha pili duniani. Kwa hiyo uamuzi wako wa kutumia Oldonyo Media, maana yake tunatarajia mlima huo utakuwa na kilele kirefu kitakachoweza kuhabarisha wananchi, kuwaburudisha wananchi, lakini kutoa elimu. Nataka niseme kwenu vyombo vya habari, pamoja na uhuru ambao umetolewa na katiba yetu kwenye utoaji wa habari, ipo jambo la msingi la uzalendo katika linalopaswa kupewa kipaumbele katika nchi zetu zinazoendelea. Ni dhahiri ukiangalia vyombo vya habari katika nchi za magharibi na nchi zilizoendelea, uzalendo kwa nchi zao ni mkubwa sana. Huwezi kuona wakizungumza maneno ambayo yanalidhalilisha na kuliweka taifa lao katika hali mbaya katika uso wa dunia au katika mazingira ya aibu na fedheha. Lakini mara nyingi wataonyesha zahama, vita, njaa na matukio kidogo yasiyopendeza ya nchi zingine, lakini sio nchi zao. Rai yangu kwa waandishi wa habari wa Tanzania, pamoja na kutimiza wajibu wenu ambao mko huru kikatiba, ni vizuri kuweka uzalendo wa nchi yetu mbele, Hasa katika kipindi hiki ambapo nchi yetu imefanya mabadiliko makubwa sana, kueleza mafanikio yaliyofanywa na serikali iliyoko madarakani, sio kwa maana ya kupigia chapuo au kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan chapuo, ila kumwelezea sifa stahiki alizonazo katika kuwatoa Watanzania katika hali iliyowakuta na kuipeleka nchi mahali palipo bora zaidi. Sisi wafugaji, hasa waandishi wa habari wa jamii ya kifugaji, rai yangu kwenu ni kuendelea kuwaelimisha watu wasiojua maisha ya wafugaji, ufugaji wenyewe, changamoto za wafugaji na kwa kweli haki wanazostahili kuzipata, ili kuwafanya wale wasiojua waweze kuelewa. Ninyi wote ni mashahidi. Baada ya kelele zote zilizopigwa Ngorongoro na Loliondo, na baada ya mama kupata ukweli, Rais Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipopata ukweli, aliamua kutoa maelekezo kwa viongozi wale wakaeleze kila ambacho kwa kweli ndicho wananchi wa Ngorongoro walichokitaka. Sasa ni vizuri mambo kama haya yanapofanyika, vizuri na sisi au ninyi waandishi wa habari wazalendo mkatumia nafasi kuhabarisha dunia juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali ya nchi hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukidhi matarajio na kiu ya wananchi wa jamii ya wafugaji katika eneo hilo la Ngorongoro, lakini katika kusimamisha uamuzi wa serikali wa kuyachukua yale yaliyoitwa mapori tengefu na kuyageuza kuwa mapori ya akiba katika wilaya za Longido, Monduli, Simanjiro na baadhi ya maeneo mengine ya wilaya Same. Ni vizuri nyinyi waandishi wa jamii ya kifugaji na vyombo hivi mkasaidia ili uamuzi huo wa maana na wa busara wa kizalendo uliofanywa na serikali ya awamu ya sita uweze kuonekana hata kwa wananchi wenyewe, wajue sasa kwamba malisho yao yako salama kwa maamuzi ya rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mwanangu Juliana, tulifanya ziara pamoja. Sisemi kwa kuwa huyu binti yangu yuko hapa. Bahati nzuri baba yake ni rika yangu. Kweli mwanangu. Tulimpeleka maeneo ambayo waandishi wengi wa habari wangetaka watafutie vitanda vya kisasa na hapana. Lakini kule kijijini aliishi na sisi kama kule kule ambapo na mimi nilikuwa nalala kwenye nyumba zile zile zetu za asili, tulikuwa tunalala pamoja, kwa maana kila mmoja anaenda kwenye nyumba yake, lakini kwenye nyumba zinazofanana. Hakuweza kukataa kuishi kwenye mazingira hayo ambayo sisi baba zake tumeyazoea. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kukusanya habari. Lakini moja ya jambo ambalo lilifurahisha, alirusha mambo yote tuliyofanya, tuliyozungumza bila kuficha hata neno moja. Lakini mwanangu Juliana, huyu baba leo alisema ni muhimu afike, pamoja na mazingira yote, lakini nimesema lazima nije, na lazima nije ili nijikabidhi kwa mwanangu kwamba tuhangaike wote hapa chini ya uongozi wa mgeni rasmi ndugu Daniel Porokwa na bilionea Sendeu na rasana norgimba ile mimi nije mera norgimba niga kuso norgimba la mara mara tena nubalo doga.
Na niseme tu maneno machache. Nina uoga kusimama mbele hapa kwa sababu mimi naishazoea kusimama na wanafunzi. Sasa kusimama tena mbele ya watu wakubwa sana inakuwa ngumu zaidi. Lakini sio mimi nimesimama, ni Gabriel Sendeu. Kwa hiyo utanisamehe kama nikisimama mbele ya watu wakubwa, kwa sababu aliyesimama ni bosi wangu. Kwa hiyo sio mimi leo kama unaponijua, ni bosi wangu amesimama. Niseme maneno machache tu. Dada yangu Juliana, wewe ni dada yangu, ni ndugu yangu, kwa sababu wasionijua pia mimi ni Wangiboni na Juliana pia ni Wangiboni, kwa hiyo ni dada yangu. Na mtu ambaye ninamwakilisha ni mjomba wake, kwa sababu mama yake ni Wangiboni. Kwa hiyo kama yeye ni Alalaisi, lakini mama yake ni Wangiboni, kwa hiyo ni mjomba wake namwakilisha.
Na amenituma niseme maneno machache kwamba Juliana nakupenda sana, na amenipa nafasi ya kusimama mbele yake na kwa niaba yake, kwa sababu amekuwa na majukumu mengi ambayo yamemzuia kuweza kufika siku ya leo. Na nikiwa nimesimama mbele yake niseme tu kwamba amekuwa mtu mwema kwa watu wengi alipo, na amekuwa mdau wa Lizzy Media. Kopkop TV, yeye ndio wa kwanza alikuwa mgeni rasmi na alifanya vizuri tu bado, na hata siku ya leo amekuwa yeye ndio mgeni rasmi. Na niseme tu kwamba kila mtu akifanya jambo apewe maua yake. Huyo amekuwa mtu mwema sana kwa watu wengi. Hata nikisema hivyo, Agostino ni shahidi kwamba amekuwa kwenye sehemu nyingi akifanya kazi nzuri, na hata mengine yamemzidi kwa siku ya leo kufika mahali hapa. Na mimi ni meneja sasa, yeye ni mkurugenzi wa Sendeu Mining, lakini mimi ni manager wa Oldonyo Lodges and Apartment. Kwa hiyo sasa hii jina limeandikwa Oldonyo, lakini sisi tuna Oldonyo Lodges and Apartment.
Pookin, tumsifu Yesu. Mheshimiwa mgeni rasmi kakangu Ole Porokwa, Mheshimiwa mgeni rasmi wa pili baba yangu Ole Sendeka. Kwa heshima pia kubwa nimtambue pasta wetu, tunakushukuru sana kwa kuweka wakfu jambo hili, lakini pia nimtambue baba yake Juliana, baba yetu mzazi, na pia niwatambue wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kusahau umoja wa vijana walioungana wote pamoja nasi, na washukuruni sana kwa kuja. Juliana ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni kijana mwenzetu. Alituambia mapema jambo hili, tukasema lazima lazima tuache kila kitu tumsapoti kijana mwenzetu. Niseme kidogo kuhusu Juliana. Mimi nimemjua Juliana 2022, lakini tokea siku nimemjua nilitambua na nguvu yake. Ni kijana mpambanaji sana, ni binti wa Kimasai ambaye anaonyesha juhudi sana kwenye kazi zake, lakini pia kwenye chama. Ana msimamo sana, anasimamiaga ukweli siku zote na anasimamiaga anachokiamini. Mimi natokea wilaya ya Longido. Msinione nimekaa hivi kama Mwarabu Mwarabu nini, lakini mimi natokana na jamii ya Kimasai. Nimezaliwa wilaya ya Longido, kata ya Namanga. Kwa hivyo nimelelewa mpaka leo nafika hapa, nimelelewa na jamii ya Kimasai. Ukienda Namanga, Wamasai wote wananitambua na wanajua mimi ni mtoto wao. Kwa hivyo leo tumesema tuje tumuunge mkono mwenzetu kabisa kabisa, lakini pia Juliana nikwambie, usikose uvumilivu. Kuwa na uvumilivu, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kila jambo linaendaga taratibu, hatua kwa hatua. Lakini pia nikupongeze sana kama kijana mwenzako kwa hatua uliofika, ni kubwa. Sio wengi wanaweza kufanya unachokifanya. Kwa hivyo nikupongeze sana sana sana, na niwapongeze wazazi wake kwa malezi makubwa na mazuri waliomlea, na kijana mzuri sana. Lakini nisiondoke hapa bila
Mimi kama diwani wake wa sehemu ambayo anatoka dada Juliana, naamini kwamba anatuwakilisha vizuri. Ndio maana Mzee Ole Sendeka anasema kwamba anaenda mpaka kijijini kule na analala huko. Analala kwa sababu hata na yeye sehemu ambayo anatoka ni sehemu kama huko huko ambaye baba zake na dada zake, ndugu zake wanaishi huko. Kwa hiyo dada Juliana, hongera kwa kutuwakilisha vizuri. Umekuwa dada mwema sana kwetu na umewakilisha kata ya Sendekwa vizuri.
Sina zaidi ya kusema asante. Kuna hili neno sasa hivi ambayo mheshimiwa mgeni rasmi anasema kwamba mkono uliobarikiwa ni wa kutoa na kupokea pia. Kwa hiyo sina mengi, nimefurahi sana. Mwanangu ni mwanzo. Wao wazee wote walikotoka Simanjiro ni heshima yako, ni heshima yako, ni maadili yako. Nenda na maadili. Nenda na maadili. Si watoto wa Kimasai heshima. Roho magiye ni ngasaki lolo ni la jolo bani. Ngasaki ame ato na kitimiti.
Tang'asa duo oltung'ani yeyote. Kuna kipindi ulikuwa unarusha matangazo Monduli nikashtuka. Mimi sijui sheria za utangazaji, nikakuonya yeye na hilo unaenda vibaya. Kwa sababu baba zako unahoji vibaya sana. Mpaka wanakasirika. Ulimhoji mwenyekiti mmoja wa kijiji moja mpaka akasema sio mimi, sijui nani. Lakini ndio hivyo. Eti sheria. Lakini ndio hivyo. Mheshimiwa mbunge alisema kwamba pamoja na kanuni kuna nchi zingine ambayo wana nani nchi zao wanaificha siri za nchi zao, lakini wa nchi nyingine wanatoa nje. Basi na wewe ukipata kupata sifa, siri ya nchi yako, sifu nchi yako, sifu kila kitu ya nchi yako, na msifu serikali yako, ndio utaenda na amani. Kwa hiyo kwa machache hayo nasema asante, nasema asante. Mungu awabariki, Mungu awatangulie mnapoenda, Mungu awafunike, tuwakute watoto wetu salama. Amina.
Asante kwa kuitazama OLDONYO Media. Habari karibu nawe.